Nataka nitumie maneno makali kidogo kumuonya Willypaul. Acha kutumia jina la Diamondplatnumz kujitengeneza. Huwezi. Wengi waliotumia jina la Diamondplatnumz kujitengeneza walifeli kwa sababu juhudi zao hazikuendana na upepo ambao wanaotaka kuwa nao. Watu watafuata upepo wako, alafu juhudi zako ni mbovu. Umeweka bleach tu na kila kitu. Stop that. Diamondplatnumz sio msanii wa Tanzania peke yake. Diamondplatnumz anaiwakilisha Afrika, anaiwakilisha East Africa duniani. Ni lazima Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda tuwabebe wasanii ambao wanaiwakilisha East Africa kimataifa duniani. Lazima watu wa Kongo, Burundi, lazima wote kwa pamoja. Sasa kilichotokea jana ni kwamba Willypaul ni msanii ambaye kwenye posta ile ukiangalia hata kwenye posta iliyowekwa aliwekwa kama msindikizaji, ni underground. Nataka nikupe picha ya kujua wewe ni underground. Kwenye bango picha yako itawekwa ndogo, picha ya msanii mkubwa itawekwa kubwa, wewe picha yako itakuwa ndogo. Wakenya wamelipa more than dola 100,000 kwa ajili ya kumpeleka Diamond kwenda kuperform kwa mashabiki wa Kenya. Wewe unaenda unafanya vurugu, unasababisha Diamondplatnumz anaona ile sio sehemu salama kwa yeye kuweza kuperform, anashindwa kuperform. Unawanyima wa Kenya fursa ya kuenjoy mziki mzuri. Diamond tumetoka hapa amepanga listi ya nyimbo 31 kwa ajili ya kuperform Kenya. Nyimbo 31 ikiwa ni za kwake yeye mwenyewe binafsi, lakini na zingine alizoshirikiana na wasanii wengine aliokwenda nao akiwemo Zuchu, Rayvanny na wengine. Unafanya kitu wa Kenya wanakosa burudani. Alafu ananyanyuka mtu mwingine kama Eric Omondi anakuja anaongea vitu vya hovyo kabisa. Eric, heshima yako kwa Tanzania ni kubwa. Ukiongeaongea ovyo utashusha heshima yako. Wakenya waisha kudharau. Tukikudharau na sisi wa Tanzania, mwisho wa siku utakuwa hauna sehemu yoyote ya kuweza kufanya. Angalia Kenya, Eric Omondi, kama hujagundua, sasa hivi wasanii wanaofanya show za uchekeshaji, wanaofanya matamasha makubwa, sio wewe tena, ni wasanii wengine wakina Professor Hamos, wakina nani, wasanii ambao wanapata nafasi this time kwenye jukwaa la uchekeshaji, sio wewe. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba umeshuka. So keep quiet, kaa kimya, shut your mouth. Napenda Kiingereza nyewe wa Kenya. Shut your mouth, Eric Omondi. Willypaul alilazimisha kupanda kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Na nitakwambieni sasa hivi Diamondplatnumz akisaini mkataba na kampuni yoyote kwa ajili ya kufanya show, cha kwanza makubaliano, hii nawaibieni siri, makubaliano ya kwanza ili Diamondplatnumz aweze kupanda kwenye show ni lazima hiyo show iwe imejaza watu, iwe ina umma. Kwa hiyo lazima promoter ufanye promotion ya kutosha, ukumbi ujae, ndio Diamond ataperform. Tumeshaona madhara makubwa, mapromota wafanye promotion, Diamond anakwenda kwenye baadhi ya show zinakuwa haziko vizuri. Lakini cha pili, muda mlokubaliana na Diamond atapanda jukwaani lazima uzingatie. Kama mmekubaliana Diamondplatnumz atapanda saa 4 usiku, basi ikifika saa 4 kamili Diamondplatnumz atapanda jukwaani bila kujali ni nani yuko jukwaani. Ni lazima apishe, mumpe nafasi mtu ambaye mmekubaliana kwenye mkataba wa hela nyingi. Willypaul umelipwa visenti, Diamondplatnumz amelipwa mamilioni. Kwa hiyo yeye ameshakubaliana na watu ambao wameandaa hiyo show kwamba muda fulani ukifika Diamond atapanda. So it's a time. Lakini kingine, makubaliano ya Diamondplatnumz na makampuni ambayo yanaandaa matamasha this time around ni watu watakaosafiri nao. Kama Diamond anasema anasafiri na watu 40, hataki kupungua mtu hata mmoja, wanatakiwa wote 40 wasafiri kuelekea hiyo eneo. Hoteli, Diamondplatnumz popote atakapokanyaga hotel itaanzia 5 star na kuendelea. Huwezi kumpeleka hoteli za hovyo Diamondplatnumz akakaa. Na hiyo hoteli akikaa hakai yeye tu, anakaa yeye na timu yake. Sio kwamba Diamond amekaa 5 star mabouncer wameweka lodge. Hakuna. Na hiyo ni system ya wasanii wote wakubwa mastar.